Vikao vinaendelea, lakini Mwamba umeonekana ni kama unajitenga Mwamba.
Kujitenga kivipi yani?
Ushiriki kwenye vikao bwana, wadau wanauliza Mwamba vipi, au kuna kitu amepokea?
Sio mimi, kwani Mzalamu umemwona?
Hajaonekana bwana.
Pasi Milioni umemwona?
Hajaonekana bwana.
Mzee wa Saluti umemwona?
Hajaonekana kwenye.
Shabani Mpira Pesa umemwona?
Hajaonekana.
Kisugu umemwona?
Hajaonekana.
Hao ndio mainfluencer wa Simba. Si umeelewa?
Hao ambao
K Mzwanda umemwona?
sijamuona.
GB 64 umemwona?
Sijamuona.
Hao ndio mainfluencer wa Simba wenye akili timamu. Si umeelewa? Ndio mainfluencer wa Simba wenye akili timamu. Sawa?
Unamaanisha nini hapo Mwamba Jibesi?
Yaani unajua mimi nadhani unakumbuka mwaka jana tulikuwa wote pamoja mpaka polisi ulikuja.
Kimya wenu
Si unakumbuka ile kazi ya mwaka jana? Sawa? Nilikamatwa nikawekwa wapi? Nikawekwa ndani. Sikufuatiliwa na influencer yoyote wa Simba. Pamoja na taarifa walipata kwa sababu mimi niliposti kwenye Instagram kwamba nimekamatwa. Lakini watu waliokuja kunifuatilia mimi walikuwa ni watu wa Yanga wakiongozwa na mwalimu. Mwalimu Yanga ndo alikuwa anaongozwa katika kunifanya nini? Katika kunifuatilia mimi. Sijui umeelewa? Na Kevo na Godi Yanga ndio watu ambao walikuwa wananifuatilia mimi. Na chanzo cha mimi kuwa ndani si unakijua? Kupambana na uongozi wa Simba kutokana na hali ya timu jinsi mwaka jana ilivyokuwa. Si umeelewa? Timu tumefungwa nje ndani goli 7 na Yanga. Tumepigwa goli 5 ambazo tangu 68 Simba haijawahi kufungwa tena na Yanga. Ndio tumefungwa msimu wa mwaka jana. Tukaja tukafungwa tena 2-1 na tulikuwa tufungwe tena 7 zingine. Baada ya zile tetesi mimi ndo nikaja hewani nikaja juu. Umeelewa? Lile swala likasababisha mimi nipelekwe wapi? Nipelekwe ndani. Timu ikaja ikaishia ikashika nafasi ya 3. Tukaenda kombe la nini? La shirikisho. Sajili zilizokuwa zinafanyika ni za ujanja ujanja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nilikuwa sahihi kuwataki uongozi wa Simba. Timu imeishia robo finali kwa kufungwa nje ndani na National Ally, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nawaambia wana Simba wawe na akili. Wao wanite chawa tu. Mimi nikiamua kuwa chawa, Simba yenu mtanitafuta kwa tochi. Yaani kama naamua niwe kweli chawa wa kuihujumu Simba, mimi ni mtu mbaya sana. Umeelewa? Lakini kwa sababu unaipenda Simba yangu, kama hivi Vicente wanavyozungumza eti kwamba sijui kuna kiongozi kanipa mimi hela, kuna kiongozi anaweza kunipa hela, mimi ningekubali kuchoma kachori, ningekubali kuchoma chipsi, ningekubali kutengeneza sambusa, si ningekuwa natembelea hata gari.
Hebu tuanzie hapa kwanza. Ni kweli unafanya vitu hivyo? Unachoma kacholi lakini
Mimi nachoma, mimi nina meza za pweza 3 ambao kila meza, kila mfanyakazi wangu lazima anipe shilingi 20,000 kwenda juu kila siku. Si umeelewa?
na hii ya
Na hivyo vitu natengeneza mwenyewe, sio kwamba vinatengenezwa na mtu. Mimi sioni aibu katika swala kutafuta kipato. Nina ofisi za chips 2. Si umeelewa? Mimi sio kama Dr. Mo, yani niishi maisha ya kitapeli tapeli ya kupretend. Mimi si pretend life. Umeelewa? Kama yeye anavyoenda kuishi kwenye mahoteli makubwa, matokeo yake anadaiwa milioni 2, milioni 3, mpaka wanakuja kufuatwa uwanjani. Siku anafuatwa mapolisi wamekuja kumfuata uwanjani, akaruka akakimbia. Sasa mimi siishi maisha, wewe ushawahi kuniona mimi na pretend nikakae VIP A si VIP B kwa kukopa kopa hela za watu? Mimi siishi kwa kumwongopea mtu ati mimi ona naweza nikakutafutia ajira nipe 500,000 600,000. Hivi vitu vyote hivi Dr. Mo tunamfichia siri tu, tunanyamaza. Sisi tunapigiwa sana simu na watu tunawajua anaowatapeli yeye. Mimi siishi maisha hayo. Na kwa sababu ameyakanyaga mwenyewe. Mimi ukiyakanyaga tu mimi napita na wewe. Yaani ndio nilivyo. Kwa sababu ametaja kazi yangu, ametaja mpaka jezi sijui Agisimba kanipa jezi sijui. Kanipa jezi kwa mapenzi yake kutokana na kazi nzuri aliyoifanya.
kweli akisema alikupa
Umeelewa? Yeye alinipa, na sio kama kanipa yeye, na inawezekana yeye akawa amefaidika kuliko mimi. Kwani jezi shilingi ngapi? Jezi shilingi 40,000 40. Kama kwenye Instagram yako umechangisha watu wamekupa milioni 2. Aliniletea mimi hiyo milioni 2 au milioni? Hivyo Instagram wenye watu milioni 2 waambie jamani tumchangieni GB 64 apate jezi. Wewe unataka kuniambia walipata shilingi 80,000 tu? Mbona unataka tuongee mengi?
Ina maana wao ndo wanaofaidika na mimi, sio mimi nimefaidika na wao. Si umeelewa? Sasa swala la kumpa mtu zawadi jezi alafu leo unakuja unamsimanga kwa sababu kaongea ukweli. Mimi nimeongea ukweli, kwani kweli hawakupewa barua mwaka jana ya kusimamishwa wanachama? Hawakupewa? Na mimi si ndo niliombea msamaha tena. Sasa kuwakumbusha kwamba jana, mwaka jana jamani mlifanywa hivi na hivi na hivi. Mnataka wote tuungane tuwe katika cheni moja. Na sasa hivi kwani tunamuongopea Dr. Mo? Tatizo mdomo wake. Hajui kuchuja, yani domo lake halina filter ya kuchuja. Yaani utafikiri mtu ambaye hakwenda shule hajui kwamba hili nikiongea hili baya hili zuri. Juzi si alikuwa kesi na kesi na TFF hapa. Katozwa faini ya milioni 5. Wewe ushawahi kusikia kuna influencer katozwa faini hata ya milioni 1? Ndio influencer wa kwanza huyu mjinga. Umeelewa? Sasa ndio nawaambia wana Simba, huyu mwendawazimu huyu akili hana. Umeelewa? Hawa hakuna hata mmoja alionifuatilia. Mimi wakati msimu wa mwaka jana napambana na uongozi wa Simba watuboreshee timu. Timu haikuboreshwa. Timu simeboreshwa, imefika mpaka fainali, imeshika nafasi ya pili msimu huu. Tofauti na Yanga mwaka jana ilikuwa pointi 15. Mwaka huu pointi 1 tunaenda kucheza fainali. Yaani ligi lakini imekuwa kama fainali. Bingwa hajulikani, tunaenda kucheza mechi ya mwisho na Yanga. Mwaka jana ilitokea looping kama hii. Sasa kwa nini mimi nisiusifie uongozi au nisiutetee uongozi? Mimi nazungumza uhalisia, simtetei mtu, ila naweka mizani. Mwana Simba mwenye akili na yeye aweke kwenye mizani. Umeelewa? Yaani tunachoangalia ni mizani. Hata Mungu siku ya mwisho akitaka kukuhukumu huwa anaangalia mabaya yako anaweka upande wa kushoto, mazuri yako anaweka upande wa kulia kwenye mizani. Ndio maana ukaambia alimidhana haku halikiswaswa haku alimidhana haku. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu anapima. Akishapima mabaya yako na mazuri yako, wapi ameelemea ndio anakuchukua. Kama kwenye mazuri pameelemea, atakupeleka peponi. Kama mabaya yako yameelemea, dhambi ni nyingi, kumeelemea, basi atakupeleka motoni. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka jana mimi niliwaweka kwenye mizani viongozi wa Simba. Mbona niliwasifia katika African Football League wamefanya vizuri. Ingawa tumetolewa kitu, tumetolewa kwa kanuni. Kwa kushindana na National Rally tumetoa sare huku na huku. Hawa walikuwa wanapiga kelele Robertinho sio kocha, Robertinho mbovu. Ndio chanzo cha kina Simba kuniletea mimi jezi. Sikumtetea Robertinho mimi kwa sababu namjua Robertinho, nimemfuatilia. Tatizo vichwa vyao vidogo, memori zao ndogo. MB 128. Hawafuatilii vitu, wao wanakurupuka wanaongea. Wamempiga vita Robertinho, mimi nikaanza kumpekua Robertinho kwenye database zake. Nikaja kukuta Robertinho hajawahi kufungwa mechi hata moja, akiwa Rwanda mpaka akiwa Uganda, mpaka akiwa Simba. Leo nataka viongozi wamfukuze huyu kocha. Wa nini? Viongozi wakanielewa, tukambakisha Robertinho. Tukaja naye kwenye African Football League. Umeelewa?
Dhidi ya Landa.
Tukaja naye mpaka tumecheza robo finali na wana nani? Na Wydad Casablanca kwa ushindani. Kwa mara ya kwanza Simba anatolewa kwenye klabu bingwa kwa mikwaju ya penalti na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi. Lakini ni GB, na ndio chanzo cha jina Ahmed Ally kuniita mimi GB 64. Mimi nilikuwa naitwa teacher. Na yeye hadi Simba akajipendekeza ndo akaniletea jezi mbili. Umeelewa? Lakini je, hizi jezi alizoniletea yeye hadi Simba, wewe ulichangisha shilingi ngapi kwenye Instagram yako? Kwani umetoa hela yako? Ni wana Simba ndo amechanga. Leo mnakaa wapumbavu, mnakaa eti mnaanza kunisimanga kwa ajili ya vijezi. Njoo uchukue nazo. Umeelewa?
Lakini Simba hajasema chochote.
Kamjumuisha mle, wana vikao vyao. Umeelewa? Wana vikao vyao, na ndio maana akamtaja. Na maana Haji Simba amemwambia Dr. Mo kwamba bwana, hii nimempa GB jezi mbili, sasa hivi anatusema. Nimewasema kipi? Mimi nimwakumbusha, nimwapa tahadhari. Nyie mshapwa barua, mko kwenye black book. Acheni ujinga mnaofanya. Wekeni vitu kwenye mizani afu tuangalie uzito uko wapi. Na kwa nini mwataki mtu mmoja, mna ugomvi naye gani? Sio, umeelewa? Simba inaendeshwa na bodi. Ndio inaendesha Simba. Kwani Simba inaendeshwa na Mangungu? Kwa maana Mangungu akikaa akiamka tu anaamua.
Kwa maana hiyo nataka kusema kumwataki kiongozi mmoja ni kosa.
Ni kosa kubwa.
Unamuonea Mangungu, yeye mwenyekiti ana watu wake wote wamepigiwa kula. Umeelewa? Ana wajumbe kina Shabaraka wapo, nani nani nani, kina CPA wote. Umeelewa? Sasa kwa nini mumtaje mtu mmoja? Na maamuzi makuu yanatoka kwenye bodi. Na mwenyekiti wa bodi sio Mangungu, mwenyekiti wa bodi ni Mo. Sasa wao wanamtetea Mo, hawajui kama wanamtukana Mo kisirisiri. Wao unaposema hii timu imefanya vibaya, maana yake unamtukana mwenyekiti wa bodi. Wewe kwanza umepata wapi ushahidi na uthibitisho kwamba kweli Mo na Mangungu wana ugomvi? Yaani Mo ana ugomvi wa upande na upande wa 51%. Wewe umepata wapi? Watu wanaishi comfortably. Timu imemaliza msimu, tumefungwa, mwenyekiti wa bodi kaja kaitisha bodi yake, wamekaa, wamejadili. Tumefeli wapi? Tunaendaje sasa? Watu washaanza usajili na washamaliza. Wewe bado unang'ang'ania tu hao na ugomvi, wana ugomvi gani? Wewe unafikiri Mo chizi kwamba hela yake akitoa tu anawapata, anakuambia Mo anatoa hela. Kuna mwingine anakuambia eti Mo katoa hela ya mishahara. Hapo mishahara wachezaji si posho hawakupewa. Anayezinisha hela ni Mangungu. Sio ana kazi gani hao? Akili hawana, elimu hawana. Simba kuna CEO, Simba kuna wahasibu ndio wanaoidhinisha masuala ya pesa. Mangungu ana kauli gani yeye? Kwamba bwana msitoe hela. Mwenyekiti wa bodi kashaamua posho hizi hapa nimetoa, wapewa wachezaji. Who going to stop it? Ndio maana siku zote mimi Sanga nilishakwambia, if we want to transform this team, we must transform us first. Lazima tujibadilishe sisi kwanza. Sasa hawa bado hawajabadilika, wanafikiria ile Simba zamani ile kwamba ukimkataa tu mwenyekiti basi uende ukapanda juu ya paa lake ukanye, uende sebleni kwake ukanye, ufanye fujo, umvizie, sijui umpige na mawe. Sio Simba hii. Hii Simba ishakuwa transformed. Iko katika transformation. Simba iko kisheria. Kila mtu yuko kisheria hapa. Simba tu wameweka pesa zao. Wewe leo unakuja eti mtu anakuambia anaipenda Simba. Huyu huyu Dr. Mo, hapo ana Simba tu anamuona mtu mzuri. Anahamasisha watu wasinunue merchandise za timu, wasinunue jezi, wasiende kwenye Simba Day. Sasa unaijenga Simba, unaibomoa. Taratibu zipo. Kuna kitu kinaitwa katiba. Nowadays even God ametengeneza, alivyoiumba dunia akatoa na instruction. How can you live in my world? Umeelewa? That's why akateremsha nini? Taurati. Akaja akateremsha Zaburi, kateremsha Taurati, akamshusha na nani? Na Daudi. Kashusha Zaburi kamteremsha Musa. Kashusha Injili kamteremsha nani? Isa bin Maryam, Yesu Kristo. Kashusha Furkani kamteremsha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni instruction, how can you live? Sijui umenielewa au nimeongea mazito sana?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Sijui umenielewa?
Naam.
Ndio vyote vitabu vyote vikakusanywa vikatengeneza the word Quran tukufu. Inaona people must live so by following the book of constitution ambayo ni nini? All Bible. Umeelewa? Quran tukufu lazima ufuate hizi kanuni zilizokuwepo ndio uweze kuishi. Hata Mchina akitengeneza TV yake hii anakupa book of instruction, you must follow it uweze kuiwesha, uweze kuihudumia na kuitumia hii TV. Simba imeundwa na katiba. Kuna book of constitution. Kwa hiyo if you want to live within a Simba family, you must follow all instruction and regulation within a Simba nini? Simba constitution. Sasa kwa nini wewe unataka kuishi kipumbavu pumbavu? Tunafundisha kila siku. Mimi ni mwalimu. Umeelewa eh? Mimi sijajiita doctor. Mimi ni mwalimu by professional. Na nimefundisha na kuna wanafunzi nao sasa hivi wako makazini. Mimi siongopi, mimi naitwa doctor. Wewe doctor wa nini? Doctor wa mifugo? Doctor wa wanyama? Mnajipa jipa majina, matokeo yake yanawatia uchizi.
Unapoitwa dokta lazima kichwa chako kiendane na nini? Na lile jina uliojipa, ndio maana inakuwa kama laana kwake. Umeelewa? Sasa asitake kunichokonoa. Umeelewa? Wewe una mtazamo wako Mangungu hafai, mimi nina mtazamo wangu Mangungu anafaa. Mwaka jana mimi nilikuwa na mtazamo Mangungu anatuzingua. Viongozi wa Simba anatuzingua. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku nilipambana mimi kama mimi, mimi mwanaharakati, nilipambana mimi kama mimi mpaka bosi akasikia. Bosi akurudi kwenye timu. Nilimwambia Mo, rudi kwenye timu. Toa huyu. Rudi mwenyewe. Nyumba umeiacha peke. Sikumwambia Mo, hakurudi Mo. Akumuondoa tena again akamrudisha chini kwenye board, kwenye ujumbe wa board. Mimi napambana na vitu ambavyo lazima vifuatwe. Kwa sababu anajua there are logic behind. GB anaongea vitu ambavyo vina logic ndani yake. Nimepambana mimi kama mimi, hakuna yote alionisaidia. Na nimetua ndani peke yangu, hakuja hata mmoja Central. Sikumuona influencer wetu wa Simba. Yeye anakuambia to Haji alipaza sauti. Wapi kapaza sauti? Mitandao ipo, tutafute sehemu Haji alipaza sauti. Nishatoka baada ya mechi ya dabi, nishatoka. Haji anahojiwa ndo anajifanya anaongea tu, sijui nini, GB, sijui kitu gani. Mimi nishatoka, niko nyumbani kwangu. Lakini walionipambania mimi, thanks to Mwalimu, thanks to Godianga, thanks to Kaivo. Hawa ndio marafiki zangu walionipambania. Ushabiki wa Simba na Yanga sio uadui. Mwalimu anakuja anamwaga chozi, analia, anamvesi Mlilo, mwachie GB. Mwalimu anapaza sauti kwa waandishi wa habari. Ulimwona hata mwana Simba mmoja kapaza sauti kwenu? Nyesi ndio waandishi wa habari. Mpaka natoka mimi, wanakuja wananichukua pale kina mwalimu, wananipa hela, wananipa na simu. Huu ndio ushabiki. Leo anajinasibu yeye tio, sijui nini, sijui kitu gani, barabara pua. Leta ujinga. Huyu muha wa aina gani? Mimi wana wajua wana akili nyingi sana. Huyu si muha wa ipi? Huyu sio muha huyu. Tutaanza kuupeleleza uraia wake.
GB 68, hii njia ambayo mashabiki baadhi ya mnyama Simba ambao wameichagua kuizungumza mbele ya umma, unadhani ni sahihi au walitaka kufanya nini?
Shehe, nimekwambia kila kitu. Yaani dunia Mungu ameiumba, kashusha viumbe, katuambia tuishi kwa kufuata instruction. Nishakwambia kuna Korani, kuna Biblia. Si umeelewa? Tufuate taratibu. Ukitoka nje ya taratibu ni dhambi. Ukifuata taratibu maana yake unapewa thawabu, unapata malipo na utaishi vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Simba ina taratibu zake. Kwani hakuna taratibu za kumtoa Mangungu? Taratibu za kumweka pale. Waliomweka kwani waliomweka Simba nani? Waliomweka Mangungu Simba nani? Si wanachama wa Simba. Na wanaotakiwa wamtoe ni nani? Kwa taratibu zipi? Kwani Mangungu kaja tu kawekwa pale kwa kanuni alizotunga mtu? Katiba ya Simba ndio ilomweka Mangungu pale. Ina maana Mangungu alifuata taratibu zote. Simba wanasemaje ili uwe mwenyekiti? Lazima uwe mwanachama ndani ya miaka 5 au 10. Lazima uchukue fomu, ulipie, ufanye kampeni, uombe kula, uombe ridhaa, utoe rai zako kwa nini? Kwa wana Simba wakuchague. Sio wamemchagua wenyewe. Umeelewa? Hawa wanasumbuliwa. Yaani wana Simba wasichoelewa, Simba inaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza. Umeelewa eh? Inaelekea kwenye nini? Kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza. Mangungu si anamaliza. Kuna watu pembeni sasa wanataka waingie humu ndani. Wanaanza kuwatumia watu. Na mimi nina mashaka wale lile grupu lao lile. Nawaambia wana Simba, mimi taarifa zote ninazo kwamba hawa wanatumika kuifanya Simba ikose utulivu. Sio, umeelewa?
Nakuelewa vizuri GBC.
Kwa sababu hichi ni kipindi cha usajili, ni kipindi cha kujenga timu. Kama viongozi hawana utulivu, tutajenga timu.
Hawezi kujua.
Tutajenga timu. Tunajengaje timu? Mangungu kila kigeukia huko anatakiwa atoe maoni yake. Mchezaji huyu anatufaa, huyu hatufai. Mangungu anatukanwa tu. Aanze kujibishana na nani? Na mashabiki. Hivi anapata utulivu saa ngapi? Try again anapata utulivu saa ngapi? Kamati ya bodi ya nini? Kamati ya nani ya nini ya usajili inapata utulivu saa ngapi? Eti leo kamati ya usajili ya mwaka jana unaambiwa eti imefanya blanda kwenye usajili eti. Wamempiga Mo. Wewe umeletwa mchezaji sasa hivi ndo MVP, ndo mfungaji bora, umeletwa kipa sasa hivi ndo kipa bora. Eh?
Umeletewa mchezaji amebeba Simba kwenye mabega nusu msimu, anaipeleka Simba fainali, Mpanzu. Umerudishiwa Kibu Denis, alikuwa kajificha Marekani, watu wameenda kumsokonyoa kina Try Again huko mpaka wamerudi naye hapa. Ndio aloipeleka timu robo finali. Leo unaiambia eti kamati, jamani wana Simba akili hamna. Si machawa tunaojenga timu sio? Yaani hao wapumbavu wanaokaa wanaotaka kukosesha utulivu uongozi ili wasitutengenezee timu bora, hawa wanatumika. Furaha ya Yanga ni kuiona Simba tuko kwenye magombano muda wote. Yaani Yanga walichokuwa wanakitaka ndio hichi, kwamba wameshatufunga tuanze kugombana.